UTAJIRI ni nini? UTAJIRI ni huu ufahamu, ndio utajiri. Ufahamu. Hebu sema ufahamu. Sijui niseme lugha gani? Understanding and knowledge. Ufahamu na maarifa ya Kristo ndio utajiri. Ndio nini? Ndio urithi. Mambo ambayo wengine wakitesekea, wewe hauwezi teseka. Hallelujah. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Nikupe mfano. Hujawahi kuendesha gari. Amen. Gari kila mtu anatamani ingelikuwa nalo. Kila mtu anatamani ningelipata gari, Mungu asante, naomba unipe gari. Lakini nikupa gari na hujawahi kuendesha, utatuletea madhara. Unaweza ukasababisha vifo vya watu au wewe mwenyewe ukafa. Hello? Kwa sababu huna ufahamu, huna maarifa na gari. Hujui gari lako likoje, jinsi ya kulitoa, kulipeleka, kuliingiza, kulisimamisha, jinsi ya kwenda mbio, kwenda taratibu, breki hujui. Utaua wengi. Nimemwona mtu mmoja kwenye mitandao ya kijamii, mzungu anataka mtoto wake aendeshe pikipiki na amemvalisha kofia, anamwonyesha mahali pa kuongeza moto pikipiki iende, anamwonyesha breki. Lakini pikipiki yenyewe ina miguu miwili, ile na miguu mingine midogo ya kushoto na kulia, mtoto asianguke. Akitaka kuanguka inazuia. Sasa baba akamwonyesha mtoto, kabla hajamaliza somo mtoto kashakanyaga moto. Njia anayoendea mtoto ni kwenye pori. Baba anakimbiza akimwambia stop, mtoto amepanic. Ndio moto umepanda zaidi. Mtoto aliingia kwenye vichaka vya miti. Pikipiki ni nzuri, ni baraka, lakini inaenda kuua mtoto sasa. Elimu hakupata ya kumsaidia. Ukristo usio na elimu ni yule mtoto aingia kwenye kichaka mwenyewe, utatoka kule na majeraha. Nimeonaga wengi wanaingia kwenye maombi, wakitoka ndio matatizo yamezidi. Maana wanaenda kwenye shimo la kumchokonoa adui wakati hawana silaha za kuwasaidia. Kuna milima Arusha inaitwa milima ya maombi. Wengine wanaenda kule, wakishuka ni vichaa. Unajiuliza alienda kufanya nini kule? Kuomba Mungu. Wengine watasema hakujiandaa, alikuwa hana Roho Mtakatifu. Yote hayo tutatoa sababu, lakini shida ni sisi walimu. Sasa Yesu hapa anataka tupate ufahamu, tujue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika utakatifu jinsi ulivyo, na ubora na ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu zake, wa uweza wake, wa nguvu za uweza wake aliyotenda, mstari wa 20, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Sema amen, amen. Akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Yesu akafufuliwa, akapaishwa juu, akawekwa juu sana katika ulimwengu wa roho. Anasema juu, mstari wa 21, juu sana kuliko ufalme wote. Haleluya. Haleluya. Hebu sema pamoja na mimi, sema juu sana kuliko ufalme wote. Sema tena, kuliko ufalme wote. Wote. Mimi naona ni wote, sijui upi na upi, lakini wote, changanya na yule unayemjua. Sema amen. Anasema juu sana, juu sana ya ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si la ulimwenguni humu Tanzania peke yake, bali hata na ule ujao pia. Tupigie Yesu makofi mazuri kabisa. Chukua hii picha. Yesu amefufuliwa. Wangapi wanaamini Yesu alifufuka? Amen. Yaani hiyo safi. Wangapi wanaamini ameenda? Alipaa. Alipaa. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Na sasa tunaonyeshwa mahali alipokaa. Juu sana, mkono wa kuume Wa Mungu. Sema amen, amen. Juu sana katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Kwa hiyo tunakubali yupo juu sana kuliko falme na mamlaka na usultani na enzi na nguvu. Sasa yuko pale. Sema amen. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu bali hata ule ujao. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Sema amen, amen. Utimilifu wake utimilika katika kwa vyote katika vyote. Twende sura ya pili sasa, tupate na sisi tujue tunaenda wapi. Twende sura ya pili ya Waefeso. Twende sura ya pili. Nianze mstari ule wa 3. Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Sema Mungu amenipenda. Sema Mungu amenipenda. Amekupendea wapi? Katika Kristo Yesu. Huna mahali pengine. Sema amen. Huna mahali pengine utapendwa wewe. Umependwa katika nani? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa nani? Kwa ili Mungu aweze kukufanyia kitu anamwangalia mwanae. Je, wewe na yeye mko sawa? Umemwamini? Yes. Umeamini alichofanyika? Yes. Sema amen. Kwa hiyo sasa kama unaona upendo wa Mungu, unauona kwa kupitia Kristo. Kwa hiyo hapa tunaona, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Sema nimeokolewa. Mstari wa 6, akatufufua pamoja naye. Yesu alifufuliwa miaka 2000 iliyopita. Sema amen, amen. Hebu sema Yesu alifufuliwa, nikafufuliwa pamoja naye. Waefeso anasema alipomfufua alimweka juu. Alipomfufua, Waefeso 1. Waefeso 2 anasema akatufufua pamoja. Wangapi wananisikiliza hapa? Kama umefufuliwa pamoja na Kristo, sema nimefufuliwa pamoja na Kristo. Ikiwa wewe umefufuliwa, sio utafufuliwa, sio umeshafufuka. Sema amen, amen. Amen yenu inasema kweli. Sema amen. Sema nimefufuliwa. Okay, kama umefufuliwa leo hii maisha yako na mimi tunaishi maisha ya ufufuo. Zamani tulikuwa tumekuwa wafu kwa sababu ya makosa. Amen. Lakini Kristo alipokufa akaenda kuzimuni, tukafufuliwa pamoja naye, tumekombolewa sahihi. Akatufufua. Niliwasomea katika Waebrania 2:14-15. Amen. Kwa hiyo alipomharibu Ibilisi akawaacha huru wale wote kwa hofu ya mauti walikuwa kwenye hali ya utumwa. Maana yake akatufufua. Sasa kufufuliwa kwangu sikuachwa hapa duniani niteswe. Akafanya nini? Anasema hivi, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Sema nimeketi pamoja na Kristo. Haleluya! Piga kelele, sema amina. Umeketishwa na nani? Umeketishwa na nani? Piga kelele, sema na sio na laana za mababu. Haleluya! Nimeketishwa pamoja na Kristo. Wapi? Katika ulimwengu wa roho, ule ulioandikwa kwenye Efeso 1, juu sana. Haleluya! Sema juu sana katika Kristo Yesu. Maana yake Kristo yuko juu na mimi nimeketi pamoja. Ila sasa hii utaniona mtu amevaa suti. Mwambie mwenzako kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Ndio sababu lazima kila mtu azaliwe mara ya pili.